Nani tena anagonga mlango kwa fujo namna hii? Nani wewe?
Mimi bwana Devi.
Ah, bosi Devi, ingia, mlango uko wazi huo.
Akaja kutoa pongezi.
Amekuja kutoa pongezi.
Hapana, wala sijaja kutoa pongezi.
Kuna nini sasa jamani?
Kuna ishu gani?
Roboti Suzana ana upwiru.
Unasemaje?
Unasemaje?
Ana upwiru.
Toba, kimeumana.
Astaghfirullah. Upwiru tena jamani.
Hakuna project tena.
Roboti anakuwaje na upwiru?
Chazi, huu sio muda wa kunitolea macho rafiki yangu, au umeminywa kwenye kizazi?
Hayo sasa matusi.
Unamtukana bosi jamani.
Acha matusi mjomba.
Nyie kaeni kimya kabisa. Huu ugomvi hauwahusu. Chazi, mmeniuzia roboti ama malaya?
Ah, roboti jamani.
Jamani.
Naona mnaugulia kwa ndani kama mmefyatika nondo kwenye kishundu.
Mame. Oh.
Nadhani mtakuwa hamjaelewa swali. Narudia tena. Mmeniuzia roboti au malaya?
Kuzia roboti.
Ni roboti yule Devi, roboti Suzana.
Roboti.
Project tumeifanya zaidi ya miaka 3 na tumefanya majaribio pamoja pale, umekubali kwamba project umeipenda. Vipi tena rafiki yetu unatuambia roboti ana upwiru kivipi ya?
Chazi, roboti ana upwiru yule.
Sasa si hatuelewi upwiru gani?
Upwiru wichi.
Chazi, usinifokee tena, usithubutu kunifokea mjomba. Mimi nimetoa pesa nyingi sana, milioni 250 sio pesa chache, ili kununua roboti ambaye naona kabisa atanisaidia, atamsaidia mke wangu kazi za ndani. Sasa roboti gani yule mmenipa? Roboti ananitaka mimi kimapenzi tena mbele ya mke wangu.
Jamani, muongo huyu.
Ah, uongo huo.
Huo ni uongo bwana.
Acha uongo mzee.
Uongo gani nyie? Hivi nyie mnanifanya mimi sina akili timamu eh? Mimi kama ni shule mimi mwenyewe nimesoma vile vile. Nina akili timamu najitambua. Haiwezekani nitoe pesa nyingi namna ile, milioni 250, mniuzie kifutu kile.
Sio kifutu kile.
Kile ni kifutu, haiwezekani roboti anakosa nidhamu mbele ya mke wangu. Hebu fikiria, wakija wageni itakuwaje? Si ataniaibisha yule.
Kija wageni atakuwa ngumu.
Kenya kweli?
Lakini bosi Devi, roboti si anafanya kazi za ndani kama kawaida ama vipi?
Yes.
Hapana, toka nimempeleka nyumbani kwangu hajafanya kazi yoyote ya ndani. Zaidi zaidi tu ni yeye na upwiru, upwiru na yeye. Hadi dakika za mwisho ambazo zimenifanya mimi nishindwe kuvumilia na kuja hapa kwenye kampuni yenu niwaambie ukweli kwamba mmeniuzia udoko. Yeye ameniita vizuri kabisa. Devi, nikaitika, unasemaje Suzana? Akasema, Devi, mimi nataka twende chumbani kwako. Nikasema chumbani tena kuna ishu gani? Twende ukaichape. Nikasema sasa huyu roboti hana heshima kiasi gani? Mbele ya mke wangu anasema aende akaichape.
Mame.
Msifanye hwa, ndio alichokifanya hicho.
Jamani.
Sasa nyie mmeniuzia roboti au malaya? I say, unajua unanichanganya sana bwana Devi, kwa sababu roboti Suzana hakuwa na tabia kama hizo. Sasa nashangaa hivi vitu vimeanza lini? Vimekujaje?
Sasa unaniuliza mimi tena?
Na kuuliza kwa sababu kwenye majaribio pale tulikuwa wote, na uliona pale Suzana hakuongea kitu kingine chochote zaidi ya kuongea maneno mazuri tu ya kufurahisha. Sijasikia akisema kwamba ana upwiru au anataka kuichapa. Hayo ni mapya kwangu. Chazi, unajua mimi nakuheshimu sana kama mzee mwenzangu. Sasa wakati unajiulizaga hayo maswali pamoja na wafanyakazi wako, mimi naomba munirudishie pesa yangu, tuongozane mkachukue kifutu chenu.
Oya, kile sio kifutu ujue.
Kile ni kifutu, naomba mnirudishie pesa yangu nyie.
Pesa hairudi.
Pesa hairudi bro.
Kilichoenda kwa mganga hakirudi babu we.
Ushaliwa hivyo.
Haturudishi.
Charles, umeona wafanyakazi wako wananijibu ushuzi.
Ushuzi wa nyokwe.
Wananitukana live bila chenga.
We, si tumesema hiyo pesa hairudi.
Sawa, kama hizo pesa nimezifyokola kwenye vishundu vyenu hazitarudi. Kama ni pesa ambazo nimetumia nguvu zangu mimi, nimetafuta kwa jasho, zitarudi nawaambia.
Yaani hapa kazi hii kimewaka hii.
Oh, mimi mwasimo huyu.
Chazi, naomba twende tuongozane mkachukue kile kifutu. Siwezi kuishi na yule roboti pale nyumbani kwangu.
Ila haya mambo yote kasababisha Shemtoi.
Huyu Shemtoi, kwa sababu hata hivyo roboti hakuwa na tabia mbaya.
Roboti alikuwa mpole sana huyu.
Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe nafikiri ile installment ya lugha ya Kiswahili kwa yule roboti ndio imeharibu kila kitu, kwa sababu Suzana alikuwa ni roboti mpole, anaongea Kiingereza akiwa amepoa kabisa, hajawahi kutukana mtu na hajawahi kuwa mkaidi. Sasa hayo mambo ambayo ananiambia mzee Devi kwamba anasema ana upwiru, mara anasema anataka waende chumbani wakaichape, sasa mimi sielewi kabisa. Shemtoi, umetuharibia roboti.
Abe, mi hapa nina utapia mlo.
Umetuharibia roboti. Lakini mimi nilimwambia toka mwanzo udogo kwamba umeharibu project za watu, akawa anabisha. Umeona sasa? Mimi niliona tu kwamba hatutoboi. Haiwezekani roboti aongee vile faster faster, anatakalika vile kama Mzalamu. Sasa atakuwa na tabia nzuri kweli? Niliona kwamba hawezi kufanya kazi kwenye nyumba za watu kwa uongeaji ule, amechangamka sana. Sasa kama yule jamaa amekuja kuchukua pesa zake, pesa hizo azilipe Shemtoi.
Huyu naye jamaa anaongea kama ameminywa na pride kwenye vitunza mbegu. Project imeenda vizuri tu, sema tu kuna roboti Suzana moto sio moto.
Hatutaki.
Mbui sio mbui.
Mbui ya nyokwe huko bwana.
Hai hoi.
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 Ushazingua we.
Sasa msikasirike, ile project bado iko sawa. Sema tu hao wameshindwa kumkaribisha vizuri Suzana. Suzana hana tabia mbovu.
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Mimi hapa mwanasayansi.
Shenzi wewe. Kwa hiyo mimi unanifanya sina akili timamu kuja kutoa taarifa hapa kwamba roboti mlioniuzia ni roboti wa hovyo, ana tabia mbaya.
Ya bibi yako.
Shemtoi, kwa kweli I'm very disappointed with this information. Hizi taarifa zimenidisappoint sana, na kama nilivyokuahidi mwanzo kwamba tutakuwa na sherehe kubwa kwa ajili yako, nitakuongeza daraja la kazi. Hizo kauli zote natengua. Hakuna sherehe, hakuna daraja la kazi, na lazima uhusike katika hili kwa sababu umediriki kumwekea lugha ya matusi roboti Suzana.
Hivi wewe roboti huna akili eh? Huna adabu, hujafunzwa huko ulikotoka. Sasa mimi nakwambiaje? Ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Unafanya nini chumbani kwangu? Chumbani kwako? Kwani hiki chumba ni cha kwako? Unajizima data eh? Akili unajifanya umezifyatika kwenye kishundu. Hiki chumba ni cha kwangu na mme wangu, ama ni cha mme wangu na mimi. Sasa wewe humu ndani unataka nini? Bwana we nawe bibie, hebu tumia kauli ya wingi basi.
Kauli gani?
Sema chumba ni cha sisi na mme wetu, ama ni cha mme wetu na sisi. Upo nyonyo? Wewe, we Suzana maupwipi wewe, we. Kama huko ulikotoka walikuwa na kuchekea, hapa umekutana na namba sio. Hii namba sio shogangu, nakwambia. Mimi mwenzako sitojali. Umenunuliwa kwa gharama kubwa, sijui milioni 250. Nitakuchapa shoka la kichwa sasa hivi hapa. Toka chumbani kwangu. Mimi kama mke halali wa ndoa wa Bwana Devi niliolewa kwa mahali kubwa zaidi yako, milioni 250, nakwambia humu chumbani mimi sitoki. Mame, mame, huyu roboti ananitia hasira mwenzenu, mimi sijui nifanye nini. Hota tena. Sasa unataka nini chumbani kwangu? Namsubiri mme wangu Devi, namsubiri hapa hapa chumbani aje aichape. Na kama akishindwa kuichapa, mimi nawaambiaje? Hapa chumbani sitoki. Yesu na Maria Baba uliye mbinguni, utanisamehe kwa damu yako. Leo nitachukua sheria mkononi. Sitakubali kuendelea kudhalilika namna hii. Nalivunja vunja ili roboti. We, ushawahi kunusa kinyesi cha roboti? Na kuuliza swali jibu, ushawahi kunusa kinyesi cha roboti?
Sijawahi.
Sasa thubutu kunigusa.
Bikachala weye ni kulandindi, Bimlole na weye vile vile ni kulandindi, na mimi pia ni kulandindi kupitiliza. Tumekutana wote wazee. Sasa si vyema kilinge kizima kuwa na wazee tupu. Lazima tupate vijana wawili ambao watakifanya kilinge kiwe cha kudumu milele na milele, kenda na kenda.
Hakika mimi nilikuwa naisubiri kwa hamu nafasi hiyo mkulu. Kete hiyo ya upendeleo nitaitupa kwa mwanangu Shemtoi. Mwanangu bado kijana mdogo, anaweza kuwa bumbuli la mabumbuli hapa Kilingeni. Naahidi kumleta. Mimi japo sijabahatika kupata mtoto, lakini nitajitahidi kwa uwezo wangu nitafute kijana yoyote yule ambaye ataweza kuungana na sisi.
Nasema nani huyu? Mwajuma Ntumbo,
Kandonyola nde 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 kandonyola.
Maria Mkiuno,
Kandonyola nde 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 kandonyola.
Aisha Mpodyodio.
Kandonyola nde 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 kandonyola.
Dogo, nimekufungia hapa kwa sababu tayari ushaitia hasara kampuni kama ulivyoona pale. Bwana Devi anataka pesa yake na mimi sitakubali kampuni ipate hasara kwa ajili yako. Tutagawana nusu hasara. Mimi nitalipa milioni 50 na wewe utalipa milioni 50, na kama utashindwa kufanya hivyo utaenda kuozea jela.
Ko, sasa mimi milioni 50 mimi nitaifyokola wapi bosi?
Utaifyokola kwenye kishundu. Mimi sijui, usiniulize maswali kama hayo. Kama utashindwa kulipa hiyo pesa, utaenda kuozea jela tu.
Ah, shega, kama nitafanikisha kulipa hiyo pesa, roboti Suzana demu wangu.